Baba, nimeamua nikuabudu, nimeamua nikuabudu, nimeamua nikuabudu
Baba, nimeamua nikuabudu,
nimeamua nikuabudu, nimeamua nikuabudu. Mambo mengi umenitenda
Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda,
mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda
Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda,
mambo mengi umenitenda. Moya yake ni msamaha
Baba, moya yake ni msamaha,
moya yake ni msamaha, moya yake ni msamaha. Na ya pili umeniponya na ya pili umeniponya, na ya pili umeniponya, na ya pili umeniponya, na ya tatu umeniokoa Baba, na ya tatu umeniokoa, na ya tatu umeniokoa, na ya tatu umeniokoa.
Baba,
Mambo mengi umenitenda
Baba, mambo mengi umenitenda,
mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda
Baba, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda,
Oh my Father, mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda
Baba, mambo mengi umenitenda,
mambo mengi umenitenda, mambo mengi umenitenda. Ninajua unanipenda
Baba, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda, ninajua unanipenda.
Bwana amekutendea mambo mengi. Bwana amekupatia uzima wa mwili. Una sababu ya kuabudu Bwana. Bwana amekupatia uzima, amekupatia nyumba, amekupatia maisha. Bwana amekulinda. Uko na jambo la kuambia Bwana asante. Uko na jambo la kuinama mbele za Bwana. Uko na jambo la kuabudu Bwana. Bwana amekutendea mambo mingi. Bwana ako na jambo la kukutendea. Moyo wako umejaa baraka za Bwana. Bwana amekutendea. Hakuna aliye kama wewe. Amekutendea maishani mwako. Inua mikono yako mshukuru Bwana, maana amekutendea. Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu. Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, msaada wangu. Yesu we, Yesu we, mwambie Yesu we,
Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, msaada wangu. Yesu we, Yesu we,
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, msaada wangu we.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, kimbilio langu. Yesu we, ni wewe.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, umeniokoa, umenitendea. Yesu we,
Yesu we, Yesu.
Uzima. Yesu we, Yesu we,
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
nikupe nini Yesu we, umenipa uzima.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we. Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we. Yesu we, nikupe nini? Umenitoa mbali we.
Yesu we,
Mwambie Yesu, unaweza ukapatia Yesu nini?
mbali wewe.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali wewe.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we,
Mwambie Yesu amekutoa mbali.
umenitoa mbali wewe.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali wewe.
Yesu we, Yesu we, Yesu we, tumaini langu.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Kimbilio langu Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, Yesu we, tumaini langu ni wewe tu.
Kimbilio langu, tegemeo langu, Yesu we, ni wewe tu.
Yesu we,
Mwambie Yesu, mwambie Yesu.
tumaini langu ni wewe tu.
Yesu we, nikupe nini? Umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, ulinitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we,
Inua mikono yako juu.
umenitoa mbali we.
Yesu we, nikupe nini? Nikupe nini? Yesu we,
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu wangu, nikupe nini? Umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, ukanilinda, ukanipa uzima.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Ni wengi Baba walitamani kuwa kama mimi we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Ni wengi Baba walitamani wawe kama mimi leo.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu wangu, kimbilio langu, Yesu we, wewe tu.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Yesu we, Yesu we, umenitoa mbali we.
Inua mikono yako, mwambie Bwana amekutoa mbali. Inua mikono yako asubuhi ya leo. Hauna kitu cha kulipa Mungu, hauna kitu cha kupatia Mungu asubuhi, hauna kitu ila tu kuabudu, hauna chochote cha kupatia Mungu ila kuinua mikono yako na kwenda mbele zake Bwana na kumwabudu Bwana. Hauna chochote.
Yote unaweza ukalipa Mungu. You cannot pay God for the living you are living. Huwezi mlipa Mungu kwa vile unaishi. Huwezi ukalipa Mungu kwa vile amekupa uzima, kwa vile amekupa uwezo, kwa vile amekupatia neema, kwa vile amepatia kibali, kwa vile amekupatia uwezo. Huwezi ukalipa Mungu katika jina la Yesu. Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuinulia mikono yetu, tunasema unaweza, tunasema hakuna kama wewe. Oh, tukulipe nini Yesu? Tukulipe nini Bwana? Tukulipe nini Bwana? Tukupatie nini Yesu? Tukulipe nini Yesu? Ni msaada wetu Yesu, ni kimbilio letu Yesu, ni tegemeo letu Yesu, ni tegemeo Yesu, ni kimbilio. Tukulipe nini Masia? Tukulipe nini Baba? Tukulipe nini Yesu? Unaweza Yesu, tukulipe nini katika jina la Yesu? Tukulipe nini Jehova? Tukupatie nini asubuhi ya leo? Tukupatie nini? Wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo Jehova, wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo letu katika jina la Yesu. Tukulipe nini Yesu? Tukulipe nini asubuhi ya leo? Tukulipe nini? Nimekupatia hii ibada kwa sababu umenilinda. Nimekupatia hii ibada sababu umenitoa mbali. Nimekupatia hii ibada sababu umeniweka hai, sababu umeniweka mzima. Nimekupatia ibada Yesu, nimekupa ibada asubuhi ya leo. Pokea ibada hii, pokea moyo wangu, pokea moyo, pokea matumaini letu, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Inuliwa Yesu na ukatukuzwe asubuhi ya leo. Hatuna kitu cha kukupatia, hatuna kitu kingine. Shalalala bakudayaba ribakando ya balabazida shiketelele bekando yaba. Jesus, we worship you, mighty God. Ribalabakando ya balabaka ribalabazide yebeka. In the name of Jesus. Unaweza Yesu, unastahili sifa zote na utukufu wote. Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, juaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuaye maisha yangu.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu ya neema yako.
Kwondũ wa mumo waku.
Asante kwa sababu ya ibada hii.
Nĩ mũvea kwondũ wa ũthaithi ũũ.
Asante kwa sababu ya kutuleta pamoja kwa nia moja ya kuabudu na kuinua jina lako.
Nĩ mũvea kwondũ wa ũtũkomania vamwe kwa kĩtumi kĩmwe kya kũthaitha na kũkĩlya syĩtwa yaku.
Wacha Mungu Naomba kila mtu ashike sadaka yake
Nivoya kila umwe akwate nthembo yake ya kisyao
ya kizazi na unenee hiyo sadaka yako.
no ineenea nthembo isu yaku.
Jifunzange kunenea sadaka kabla hujaleta kwa madhabahu.
Ivundisye kuneenea nthembo utanamba umiete kithembeoni.
Shika sadaka yako, leta,
Osa nthembo yaku no yete.
maana unajua kutoa sadaka.
Nundu niwisi kumya nthembo.
Mara nyingi
Mavinda maingi
zile sadaka unatoanga ndizo ambazo huwa zinakutetea na hujuangi.
nthembo ila umasya nisyo siutetea nawe ndumanyaa.
Saa zingine mnaona hulali hospitali ni zile sadaka.
Mavinda amwe ukethia ndukoma sivitali nundu wa ila nthembo.
Saa zingine unaona watoto wako wanaendelea vizuri
Mavinda amwe yona syana syaku siendeete nesa na ndwisi ni chau.
na hujui ni nini. Ile sadaka ndio inakuanga inaongea.
Ila nthembo niyo yithaa yinena.
Huwezi ukajua,
Ndwisa kumanya.
lakini laiti ungefunguliwa macho ya kiroho ujue.
Keka nuvingua metho ma veva ukamanya.
Wale mnatoa kwa simu, namba ndio ile pale,
Ala mukumya simoni namba ni ya na kwingi na kwitina no utumie imwe
na kuna ile iko kule nyuma. Unaweza ukatumia eno contact na Mungu atakubariki.
na Ngai nukukuathima.
Siku moja
Muthenya umwe
Mungu aliniambia ya kwamba
Ngai amutavya
matunda mengine ninapatanga leo ama baraka zingine napatanga leo
mausyao amwe kana iathimo imwe ukwataa umunthi
ni mema ambao nilisaidia watu na nikasahau.
ni maũsyao amwe watethisye andu na olwa.
Nikasaidia na nikasahau.
Atethya na olwa.
Lakini mimi nilisahau, lakini Mungu hakusahau.
We ni wolilwe lakini Ngai ndaaulwa.
Mwingine nikamnunulia chakula nikasahau, lakini Mungu hakusahau.
Ungi awiwa liu olwa lakini Ngai ndaaulwa.
Kwa hivyo yale matendo Mungu akaniambia
Meko asu Ngai amwia
ni baadhi huwa inafanya nifanikiwe.
nimo amwe matumithasya aendeea.
Hizi ziko nyingi sana. Weka stand hapo uende utoe hizo hapo. Kwa hivyo Mungu akanieleza ya kwamba
Ngai amwia ati
baadhi ya hizo vitu nilitenda,
maundu amwe ala weekie
ingawa mimi mwenyewe ni sikuona kama nimefanya kitu,
onethawa ndaona ta waika undu
ndizo zinafanyanga Mungu anikumbuke.
nisyo situmithasya Ngai amulilikana.
Saa zingine nafika katika mambo magumu,
Mavinda amwe akethiwa ni maumu
na nikifikia yale magumu naona tu njia imetengenezwa.
na avikia e umu ucio akona Ngai aseuvya nzia.
Saa zingine fanyanga vitu alafu unasahau na unaendelea na mbele.
Mavinda amwe ikaa undu no yulwa no yendea na mbee.
Unasaidia mtu alafu unasahau na unaendelea na mbele.
Ukatethya mundu no yulwa no yendea.
Utapatana na malipo kule mbele.
Ukakomana na uivi na kumbe.
Salimia mtu mwambie ukitenda wema na ukienda wewe unakutana na malipo huko mbele.
Kethya mundu umwe weka nesa na wathi ukomana na ituvi kumbe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Unaweza patana na mtu tu akusaidia hata wewe mbule tu.
Ona no ukomane na mundu akautethya tumana.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Eh? Mutuku, kuna kitu ulijua Thursday ama hukujua wewe?
Wakana mutuku ve kindu namanya kana ndunemanya.
Siku ile tulipeleka bibi yako hospitali, daktari walikuwa wamelala.
Ila mona atwaie kibeti sivitali ndakitali inae ngomu.
The same day wako hakulaliwa, alichukuliwa
Muthenya usu. Waku ndanelewa nunosiwe na atetheka.
na akazaa. Wengine walirudishwa hapo, mtu akaenda tu kwa private, akaenda kukatwa juu private wanatakanga pesa.
Angi ni angi matungithwa matwawa na isu ingi cia mbene na maiye kwa operation kana mathinzwa.
Akatakatwa mapanga. Kuna mtu mmoja aliniuliza hiyo siku, juu nilimwambia kuna mtu tuliingiza hapo, akaniuliza tuliongana pesa ngapi?
Pe mundu namukula cia munenganie mbesa ciana na mainenengane mbesa.
Na si hatukupatiana kitu. Wa huyu alizaa
Woyo nunatethekie.
msichana mrembo, tumeongezeka na upigii Yesu makofi.
Kelitu kaseo. Tuongeleka. Na ndukunea Yesu moko.
Wasichana ni generation kubwa
Tumethaa me usyao munene.
na ndio wanaongezanga familia.
Na nimo mongelelaa misyi.
Vijana wanapoteanga, lakini wasichana wapoteangi.
Aume ni maa. Lakini etu mayaa.
Sababu gani?
Niki?
Kijana anaweza zaa huku kwa mtaa na hutajua.
Mwitu no asyae kuu isioni na ndukamanya.
Na hataleta mtoto kwa nyumba.
Na ndakaete kana musyi.
Atakufa bila mtoto.
Ekw'a ate kana.
Na hiyo mboma itaongezeka.
Na musyi usu ndwongeleka.
Msichana hata akizaa analeta kwao.
Mwitu ona asyaa aetae kwoo.
Hiyo mboma, jina hiyo mboma inapapanuka.
Nicho musyi usu ũthanthaa.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo wale watu hufanya mboma ikuwe kubwa ni wasichana, si wanaume.
Ala matumĩthasya mũsyĩ ũkathanthaa nĩ eĩtu ti aũme.
Nyinyi wanaume ni bure sana.
Aũme inyuĩ mwĩ ma mana vyũ.
Sababu unaweza zaa huku upate kijana ako na watoto 20 huku nje.
No ũsyae kũu nza ũkethĩa kĩmwana kĩna syana ta 20.
Lakini kwao, kwa mama yake, hakuna hata kamoja.
Lakini kwoo, kwa inya, Kũi kamwe.
Kwa hivyo siku ile atakufa, mboma imeisha.
Ĩla ũkakw'a mũsyĩ ũkathela.
Msichana ataleta watoto kwao.
Mwĩĩtu ete syana kwoo.
Hata akiolewa na afukuzwe analeta.
Ona atwawa na ailũngw'a ete kwoo.
Hiyo mboma inapapanuka.
Mũsyĩ ũsu ithantha.
Inazidi kuongezeka.
No yĩendeea kwongeleka.
Tuseme amen.
Ndwasya amen.
Kwa hivyo yule mtu ambaye huwa anadharau wanawake,
Ũla ũvũthasya aka, Ndethaa esĩ.
hajuangi. Salimia mwenzako umwambie usidharau wanawake.
Kethya mũnyanya ũmwe ndũkeevũthye kĩveti, nĩ andũ ma vata.
Ni watu wa maana sana. Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Na ni watu wa kuheshimika.
Na nĩ andũ maũnewa ndaĩa.
Kwa hivyo vitu nyingi ambazo wewe unafanya,
Kwoou syĩndũ mbingĩ wĩkaa,
usingojee matunda saa hiyo.
Ndũketeele maũsyao ndatĩka ĩsu.
Lakini kesho pale mbele unaenda, unapatana na matunda.
Lakini ũnĩ vau mbee ũendete, Ũkakomana na ũsyao.
Hata ukisaidia mtu, mimi nimesaidia watu wengi.
Ona watethya mũndũ, Atethetye aingĩ.
Hata wengi nasaidia na wanaenda.
Ona angĩ atethasya na makathi.
Na hata wengine si wa hii kanisa.
Na angĩ ona ti ma kanisa.
Napatana na mtu tu ako kwa shida.
Aikomana na mũndũ tu e thĩnanĩ.
Namsaidia na pesa zangu.
Aimũtethya na mbesa syake.
Na nguvu zangu.
Na vinya wake.
Na hakuna mtu ananilipa.
Na vai ũmwe ũmũĩvaa.
Lakini kule mbele, napatana na matunda.
Lakini kũya mbee, Aikomana na maũsyao.
Kwa hivyo wakati unasaidia usiangalie.
Kwoou ĩla ũũtethya ndũkasisye.
Na usikuwe unakunja mkono.
Na ndũkang'uthae kw'oko.
Saidia fully.
Tethya vyũ.
Kama una uwezo.
Etha wĩna ũtonyi.
Ukiona mtu ambaye hana kiatu, mtolee yako,
Wona mũndũ ũte na kĩatũ, mumĩsye ũmũne.
Utapatana na baraka huko.
Ũkakomana na ũathimo mbee.
Ukienda upate mtu anajenga,
Wathi wethĩa mũndũ ayaka, na nũona ũndũ ũkũthĩna, Mũnenge simiti.
na unaona vile anang'ang'ana, mupatie simiti moja. Kama una uwezo.
Etha wĩna ũtonyi.
Bwana apewe sifa.
Yesũ nataĩwe.
Wewe utapatana na baraka kule mbele.
Ũkakomana na ũathimo naku mbee.
Ukipatana na watoto wanalia,
Wakomana na syana syĩ wĩa, silũngĩtw'e sukulu,
wamefukuzwa shule, kwa sababu kuna wazazi wengine walirogwa, si wao kutaka.
Nũndũ kwĩ asyai angĩ maũo ti mo kwenda.
Wasisomeshe watoto wao.
Maikasomethye syana syoo.
Hao watoto kama uko na uwezo, na amefukuziwa 100, iko kwa mfuko, mpatie, mwambie rudi shule.
Etha syana isu wĩna ũtonyi, na alũngĩlw'e 100, na yĩ ngusunĩ, Kanenge no ikeka kasyoke sukulu.
Utakatika wapi?
Wĩtilĩka kyaũ?
Utapatana na baraka kule mbele.
Wĩkomana na ũathimo mbee.
Juzi nililipia watoto 15 shule.
Anaĩvĩie syana 15 sukulu.
Pale kwa Wanzilu.
Vaa kwa Wanzilu.
Nikawalipia school fees.
Amaĩvĩa visi wa sukulu.
Mpaka walimu wote, mpaka headmaster wakaanza kunitafuta.
Nginya alimũ na headmaster mambĩĩa ũmũmantha.
Wakauliza, "Kwani huyu mtu kuna kitu anataka, kuna kiti anataka?"
Maikũlya nĩ kĩvĩla nũkwenda kana nĩ kĩndũ ũkwenda.
Maana watoto wengine nililipia 3,000.
Nũndũ angĩ manaĩvĩawa 3,000.
Wengine 1,000 na mamia.
Angĩ ngili na maana.
Walikuwa wamedaiwa sana.
Meĩatae mũno.
Wengine nikaclear.
Onthe amina namo,
na hata sijui wazazi wao.
Na ndesĩ asyai mao.
Na mimi nikajiendea sana.
Na we athi syake.
Kuna Mungu wa mbinguni atanibariki kule mbele.
Ve Ngai wa ĩtunĩ ũkũmũathima.
Bwana asifiwe sana.
Yesũ nataĩwe.
Ambia mtu kuna Mungu atakubariki mbele.
Ĩa Ngai, ĩa mũndũ ve Ngai wa ĩtu ũkũkũathima mbee.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Na nataka kama Mkristo uelewe hiyo jambo.
Na nĩenda ta Mũklĩsto ũmanye ũndũ ũsu.
Unajua kwa nini Wakristo huwa tunarudi nyuma, tunashindwa na watu wa dunia?
Nĩwĩsĩ andũ atangĩĩe tũsyokaa ĩtina nĩkĩ tũkavĩtũkwa na andũ ma nthĩ?
Kwa sababu Wakristo sisi hatujui mambo ya kutoa misaada.
Nũndũ andũ atangĩĩe mayĩsĩ kumya ũtethyo.
Na hajui kusaidiana.
Na ndethaa esĩ kũtethya mũndũ.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Unaweza pata mtu wa dunia hata hana roho.
No wĩthĩe mũndũ wa nthĩ ũte veva.
Lakini anajua kusaidia watu.
Lakini nĩwĩsĩ kũtethya mũndũ.
Na hujuangi vile Biblia inasema kuhusu kusaidia mtu.
Na ndwĩthaa wĩsĩ ũndũ Mbivilia yasya ĩũlũ wa kũtethya mũndũ.
Huo sio ujumbe wangu, lakini
Ũsu ti w'o ũtũmani wake, lakini Mbivilia yasya
Biblia inasema hivi. Proverbs chapter 19 verse 14.
Nthimo 19:14.
Hebu soma.
Soma.
Soma kwa sababu imeingia kwa moyo wangu.
Soma nũndũ nĩkyalika ngoonĩ.
Kwanza usipendange sana kusaidiwa, we pendanga kusaidia.
Ndukendae muno kutethwa, endaa muno kutethania.
Umesikia hiyo neno? Ha? Soma.
Proverbs 19:14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa baba yake, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Hapana, wewe ni kama
Wavitia.
Umesema Proverbs 19:14.
Hebu soma 17. Hapo 19 verse 17.
Ula wiwiaa ngya tei akovethasya iyo.
Soma hapo sasa, soma hapo sasa, ndio hapo sasa. Proverbs 19:17.
Nthimo 19:17 yasyo, ula wiwiaa ngya tei akovethasya Yeova, na wiko wake museo akamũĩva ĩngĩ.
Hebu sikia.
Kethukiisye.
Anaye hulumia maskini
Ula wiwiaa ngya tei akovethasya Ngai,
anamkopesha Mungu, na kitendo chake chema
na kiko chake kiseo Ngai akoka umwiva ingi.
Mungu atamlipa tena. Hebu sikiza.
Ithukiisye.
Na
Yu.
hebu nikuulize, ni nani anachukuanga loni na analipa plat ikiwa plat?
Keka ngukulie. Nuu wosaa loni na ayiva imwe akamina?
Analipa ikiwa plat, ikiwa haina faida. Ite na faida.
Ayiva vatena vaita kana utandithyo.
Hata ile loni ya Fuliza
Ona loni ila ya Fuliza
inakuanga na faida juu.
nithaa na vaita yulu.
Hata ile Okoa Jahazi mnaokoanga kwa simu.
Ona Okoa Jahazi ila uokoa simuni.
Si ukiokoa 50 unapewa 45.
Waokoa 50 ndunengawa 45.
Wanakata nini?
Makatila silingi 5.
Faida ya nini?
Vaita we wa silingi 5.
Transaction zote unafanya kwa simu unakatangwa faida yao.
Kumya kwonthe umasya nutilawa simuni.
Wanaachwa nayo. Nataka tuelewane, nataka nikufundishe kitu.
Nenda tumane. Nenda ngumanyisye kindu.
So, Mungu anamaanisha hivi.
Ngai emaanisha
Kuna watu wamepea Mungu loan.
Ve andu manete Ngai loni.
Wale ambao husaidia maskini.
Ala matethasya ngya.
Salimia mtu muulize, wewe umepea Mungu loan
Kwa kethya mundu nimukulia, we nunengae Ngai loni
na unangojea faida?
No yeteela utandithyo?
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kuwa umedai Mungu
Ithwa utaite Ngai
kwa sababu ya vile ulitenda.
Kwondu we unekie.
Dai Mungu.
Etaa Ngai.
Anasema yeyote anayemsaidia maskini
Easya wonthe ũla ũtethasya ngya akovethasya Ngai.
anamkopesha Mungu. Na hicho kitendo chake Mungu atamlipa tena.
Na kiko kyu kyake Ngai akamwiva ingi.
Na utalipwa plat.
Na ndukaiva vate utandithyo.
Utalipwa na faida juu yake.
Ukaiva ve utandithyo No yulu waw'o.
Unaweza saidia watu.
Na utethya andu.
Unaweza simama na watu.
No uungame na andu.
Lakini utaona faida baadaye.
Indi ukona vaita itina.
Siku moja nilienda hospitali.
Muthenya umwe athi sivitali.
Nikapata mama ati amefungwa hospitali sababu ya 3,000.
Ethia kiveti kiikalite sivitali kwondu wa 3,000.
Hakuna mtu wa kumlipia.
Vai umwe wa umwivia.
Na ni mama mzee.
Na ni kiveti kikuu.
Nikamuuliza, watu wenu wako wapi?
Akulwa andu menyu meiva?
Akaniambia, "Pastor, walienda na sijui wako wapi."
Asya, "Pastor, Nimaendie ona ndyisi meva.
Pesa ni ngapi?
Mbesa ni siana?
3000.
3,000.
Na nimekaa hapa.
Na ilye nilye va.
Na sitoki hapa.
Na ndiuma vaa.
Nikamuuliza, "Na unataka nikulipie?" Akaniambia, "Nilipie."
Akũlwa, "Nwenda ngwĩvĩe?" Amwĩa, "Yĩĩ."
Nikamlipia mama akaenda nyumbani.
Aĩvĩwa kĩveti kyenuka.
Sijui kwao mimi.
Ndesi kwoo.
Hata ile jina yake aliniambia nilisahau toka.
Ona yĩ syĩtwa nĩyoolile kuma mũthenya ũsu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Lakini pale mbele naenda kupatana na faida ya mema niliyotenda kwa maskini.
Lakini vaya mbee akakomana na ũtandĩthyo wa ũseo ũla weekie Vala ve ngya.
Penda kusaidia.
Enda kũtethya.
Penda kutoa.
Enda kumya.
Wacha nikwambie.
Eka ũtavye.
Ukisaidia mtu ambaye anaweza akakusaidia kesho,
Watethya mũndũ ũla ũtonya kũtethya ũnĩ, Ndwĩthaa na ũathimo mũno.
haukuangi na baraka sana. Kama kusaidia mtu ambaye hawezi akakusaidia.
Ta kũtethya mũndũ ũtaũtethya.
Totally kabisa.
Pyũ.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba unapomsaidia maskini unakopesha Mungu.
Kwa no nginya umanye ila watethya nja ukovethasya Ngai.
Kuwa na loni mingi na Mungu.
Itha na loni mbingi na Ngai.
Najua Wakristo nyinyi mna kama kuna kitu moja Wakristo, kama kuna siri moja hamjawahi funuliwa vizuri ni siri ya kutoa na kusaidia watu.
Etha ve kimbithi atangiwa mutaamanya ni cha kumya na kutethya andu.
Maana mtu mwokovu kusaidia mtu
Nundu mundu mutangie kutethya mundu kwithia ve vinya.
ni ngumu sana. Tukiuliza saa hii wale watu wamesimama na pastor
Twakulia yu ala maungamite na pastor ni manthi.
ni wa dunia, na wale wameokoka hawataki kusimama na pastor.
Na ala atangi maikwenda kuungama nake.
Na hiyo inakuanga maajabu.
No swithaa wi usenyo.
Mwezi wa 9 utaona viti hapa lendi lendi lendi.
Mwei wa kenda ukona ivila vandune ndune andu manthi pai mutangiwa.
Ni watu wa dunia, hakuna mwokovu. Na watu wanataka kusimama na pastor,
Na andu asu menda kuungama na pastor.
lakini mwokovu aliyejazwa na Roho na aliye karibu na pastor, maajabu hataki kusimama na pastor.
Lindi mutangie uswitwa ni veva na wi vakuvi no pastor ndenda kuungama nake
Hebu fikirieni. Na si ati ya kwamba Brother Tom hao watu wako na pesa mingi.
kwa swani. Na ti ati brother Tom andu ame na mbesa mbingi mayi
Hawana. Hata mwingine nimemhurumia.
ononge akitie wiwatei
Kuna mwingine, kuna kijana nilimuombea,
peki mwana waboyeiye
alikuwa na shimo kwa moyo.
ena yimango
Aliniambia, Pastor, nalipangwa 500 kwa siku,
amwe pastor ni ba 500 kwa muthenya
lakini nitakununulia viti mbili za 5,000.
ende ni kuwia ibila ile cia 5,000 itano ni tiale nde musala
Tano nibaki bila mshahara. Na huyo kijana nikamlevi tu, kijana kamlevi tu.
ni kamwana ukanyusa
Kanafanya kazi hapa kama kisi pale, Kamakis pale, Loilo.
kathukuma baro ilo
Kanakunywa tu, kanafanya kazi tu kwa nini, kwa butchery.
kathukuma mbucheri
Alafu usiku kanakunywa, kanalewa.
na wiyo kaitinda kainywa
Lakini sasa kanaamua viti mbili zitaenda kanisani.
lakini katwite ibila ile nisio ikanisani
Sasa unaona.
nukuona
Lakini mwokovu aliye hapa na ana roho, na ana roho, na nimemuumbilia na amefanyiwa makubwa na Mungu.
ende mutangiwe wiva na ndebeba na ena beba na nutavitwe bo nake kwa maunene ni Ngai
Wewe ulipona? Uko sawa? Sasa wewe utanilipa nini? Wacha kuangalia huko mbinguni. Malipo ni hapa. Na hiyo shida ilikuwa kubwa sana. Na ilikuwa ikupeleke mbio. Sasa mtu aliye na roho na mtu ambaye ako chini ya mafundisho,
mundu ina beba nonge wi katika umanisyo
na mtu ambaye ako chini ya mafundisho,
na mundu wi ungu wa umanisyo
yaani kama Mkristo kama wewe, unakuta ya kwamba hataki kutoa.
ta mutangi wa taku uyithia ndenda kumya
Sikiza, kutoa sio wingi, lakini kutoa ni roho inakuanga ndani ya mtu.
ithukisi kumya ti wingi lakini kumya ni beba witha nthini wa mundu
Ha? Mnasikiza?
ni mukwiwa
Uliza mama hapa.
kulia mama
Kuna watoto tulikuwa tunasomesha zamani na hata hatuna kitu.
pe ciana masomethasya tene na mayai kindu
Hata saa zingine inabidi tutafute mahali tutatoa pesa tuwalipie skuli.
ona mavinda amwe makita umantha kula mekumya mbesa mamaivie visi
Tunatafuta stress tupu.
makamantha kutinda mathinikite lakini kekaniwe witha waisi amenosya na mainenga thina nundu ti mako umai muthi kula mwaumie
Lakini kama ni wewe ungesema hawa hawatanisumbua, hawatanipea stress, maana si wangu. Tokeni mwende kule mlitoka. Lakini tulikuwa tuna swango,
lakini moe mathinika makamaivia skulu na maikindu
tunawalipia school fees na hatuna kitu. Salimia mtu mwambie saa zingine njiwekange kwa position ya mbosi, hata kama wewe sio mbosi.
kethia mundu umwe mavinda amwe yikia mwanani wa mbosi onetha ndwi mbosi
Hata kama utanunulia mtu chakula akiwa na njaa.
onetha uwia mundu liu
Wachanga saa yote kuwa mgumu hivyo. Na ndio maana hata Mungu amekuwa mgumu kwako.
eka itha mumu na nicho Ngai withitwe mumu kwaku
Hawezi kukupatia vitu vyake.
ndesa ukune syindu syake
Wale watu nimewasponsa juzi, mumeenda Sofia, Wewe unadhani nimetumia mafuta ya pesa ngapi? Wapeleka kule kurudi.
Ala mwĩvĩiwe tikiti kwĩ Sofia mwĩsũanĩa ĩkiye mauta meana.
Na siwezi wapeleka na niseme niende niache ngali hapo parking ndio nikuje jioni.
Na ndesa ũthi na yasie kaiye vau.
Sababu niko na shughuli zangu.
Nũndũ ena maũndũ make.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Na nimewasiponza, si ati ya kwamba niko na pesa, but niko na roho ya kutenda wema ndani yangu.
Ti ati ena mbesa. Ena veva wa kwĩka nesa nthĩnĩ waku.
Nyote nawaombea kwa Mungu muwe na roho ya kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Inyuothe mũvoye kwa Ngai mwĩthe na veva wa kwĩka nesa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo.
Nasema naombea kila mtu apate roho ya kutenda mema.
Nĩasya nĩvoya kĩla akwate veva wa kwĩka nesa onetha ndwĩ na kĩndũ wĩthe na veva wa ĩka nesa nthĩnĩ waku nĩ kana nake Ngai aũvingũĩe mĩomo na nzĩa syake ĩsyĩtwanĩ ya Yesu.
Hata kama hauna kitu, ukuwe na roho ya kutenda mema ndani yako, ndiye naye Mungu akufungulie milango na njia zako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Ni roho inakuanga ndani ya mtu,
Nĩ veva wĩthaa nthĩnĩ wa mũndũ
na ni lazima waambie Mungu, nipatie hii roho Mungu, nikuwe mmoja wa kubarikiwa, watu wakibarikiwa.
na no nginya wĩe Ngai, Ngai nenge veva nĩthĩwe ũmwe wa kũathimwa andũ makĩathimwa.
Unaona vile nilisema, ningekuwa wewe nanunua viti mwezi wa 9 tarehe 10.
Nĩwona ũndũ ũna aisye keka nue ewa kivila ivila mwei wa kenda matukũ 10
Hata kama singe afford kiti moja
onetha ndeanĩe kivila kimwe
moja hivi, hata kama singenunua, hatununui hizi, tunanunua viti kali sana.
kimwe tuikuwa ino kuwa ivila ila nene kwitha kanisa munene
Tunataka hii kanisa ikuwe ya kifahari. Sasa ningesema hata kama sitanunua kiti moja,
wasya onetha ndiũa kivila kimwe nĩngũmantha pastor onetha ndatangasite ĩtabikĩte nĩ mũne 300 kana 200
nitatafuta pasta, hata kama hajatangaza kitambo ifike hapo, nimpatie 300 ama 200. Pasta enda, sawalevi zikikuja,
ivila sya isu iyũkaa sya anywi iyũkaa ala matesĩ Ngai onakwa mũndũ na veva nĩthe nthĩnĩ
sawalevi zikikuja, wale hawajui Mungu, hata mimi mtu ako na roho nikuwe ndani. Weka ngukulie kulio. Weka ngukulie kulio yake kamba. Kila mundu abingwe metho. Nikulia ukatwika kwa hiyo ukatwika niwe Yesu. Isawa. Na Levi uthie wa na Atheu uthie wa ba. Ethukizie. Na Levi maiko ya sibika yi. Na Atheu maile kuya kindu. We wendao. Ndunzungie na wazia munene wendao we. Wenda Levi na imo wathima. No itia la lungalu. Nenda ukuonia yu kila yu wona yu. Kila wona yu na mundu mutangi ayowa. Na mulevi ngai aimusuve ile akwa. Mulevi ainywa na yenu kotuko na yila bandu be maima na ile otolika ku. Na uikino kabila bu kwa kuoka o bandu ba ilio uitolika kundo. Ngai ile kusuvia. Nundu mulevi kaba kubito. You don't deserve God. Ukabai there njemu. No na example na. Ukaba njemu. Ukaba njemu. Kuja hapa njemu ule mwingine pia. Mkuje nyote. Nyote ni manjemu, kujeni hapa. Mpaka mkuja hapa. Unaona hawa? Huyu ni mtoto wake.
Kau nĩ kana kake.
Sawa?
Tiwo
Anatuma huyu na endangi.
Atũmaa kaya na kayenda nako nĩ mũtũi nũtũmaa ũyũ na nĩwendaa
Na huyu ni jirani. Anatuma huyu na anaenda. Na akimuitisha kitu anampeanga.
na amwĩtya kĩndũ nũmũnengae ĩndĩ etya mwanae ndamũnengae.
Lakini akiitisha huyu mtoto wake ampeangi. Utapenda nani?
Wĩenda wĩva
Ongea ukweli, unaona? Sasa hata kama huyu ni mtoto wake, amependa yule analeta msaada kwake.
onetha kani kana kake etha endete mũtũi ũno.
Ve musee umwe wakwie. Na yu musee usu ila wewie nunukwa ambitie na ambitia moko mako. Na wisi undu wambiie musee usu. Na akwie na miaka yana. Ambitisie moko makwa andwilanga mataa na anena ndeto mbingi na aya. Na wisi undu wandavisie anavisie kindu. Vakuvĩ nye mwene nenda usioka ingi munukani kwake numie mitungi. Nundu ambiie pastor wikavaa male 10 kwi ciana ciakwa. Na wathimo ũla nĩ athima ciana ciakwa na kuathima guonthe. Wewe tondu wambiie na miaka ila Nekala wikala ũvĩtũke. Na etha ve mwana wakwa waĩ aathimwa, ũathimwa ũw'e. Nue mwana wakwa. Na amina ũu, sikiza. Na amina ũu alika ĩsandũkũnĩ yake, ambosee valũa sya mũũnda wake. Nakita ũlea. Nũndũ ngambĩĩa nduthi, syana, na nyie ndisyaĩtwe kũ. Na andũ makani mistake. Ve syĩndũ tũtũmĩaa kĩndũ kĩtawa common sense. Andũ makani mistake. Nũmbĩw'ĩte nthĩ. Masye pastor, nganya nakwie na pastor osa valũa sya itheka sya syana isu na aemana nasyo. Nakita ũlea. Lakini we aipuli anenge valũa sya mũũnda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya vile nilimsaidia kupita watoto wake.
Yesu nataĩwe. Kwondũ wamũtethisye Kũvĩtũka syana syake.
Kwa hivyo nikawa afadhali kwake kuliko watoto wa mema.
Weethĩa e kavaa Kũvĩtũka syana syake.
Hivyo ndivyo tulivyo kwa Mungu.
Ũu nĩw'o tũilyĩ kwa Ngai.
Saa zingine Mungu,
Mavinda amwe Ngai,
walevi ama wale watu tunasema ni waasi,
andũ ala twaasyaa na athũku methaa kavaa kwa Ngai kũtũvĩtũka.
wanakuwa afadhali kwa Mungu kutuliko. Asha, Asha, tafadhali, hapa kuna kiti hapa, alafu sasa unakalisha Muteti huko nyuma kwa nini?
Asha wekalya Mũteti ĩtina nĩkĩ?
Kavila mchukue, chukua mke wa Kavila ukalishe pale, ulete Muteti mbele. Ndio akuwa anasikiza neno.
Nĩ kana
Alafu wazee ni wa kukaa mbele. Wazee ni wa kukaa kanisani.
Atumĩa nĩ makwĩkala kanisani mbee.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Sasa hii sio injili nilikuwa nataka kuhubiri.
Ũũ ti w'o ũtũmani.
Lakini hii kitu imekuja kwangu tu na uzito.
Lakini kĩndũ kĩĩ kyoka kwa kyoka na ũito.
Na sijui kwa nini imekuja.
Na ndyĩsĩ nĩkĩ kyooka.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Kwa hivyo sisi watu ambao tumeokoka,
Kwoou ithyĩ andũ ala twĩ atangĩĩe,
ni vizuri tuelewe kutenda mema na kusaidia.
nũseo tũmanye kwĩka nesa na kũtethya.
Simama na yule mtu ambaye ni mnyonge.
Ũngama na mũndũ ũla mwonzu.
Kama ni matoleo, toa.
Etha nĩ umya, umya.
Hautatoa kwa sababu uko na nyingi.
Ndũumya nũndũ wĩna mbingĩ.
Toa kwa sababu una roho ya kutoa.
Umya nũndũ wĩna veva wa kumya.
Mungu anapenda sana mtoaji kuliko mpokeaji.
Ngai e vata mũno na mumya kũte ũla wosaa.
Mpeangwanji na anachukua, anaendeleanga na kufilisika na kufinyika.
Ũla ũnengawe na ayosa, aendeea na kũthela na kũvinyĩĩka.
Lakini yule anayepeana anazidi kuongezeka.
Lakini ũla ũnenganae aendeea na kuongeleka.
Na wewe ukipewa side nyingine, peana side nyingine.
Naku wanewa ngalĩko ĩno ĩngĩ, nengane ngalĩko ĩsu ĩngĩ.
Tunaelewana?
Nĩtwakwatia.
Ukipewa patiana side nyingine.
Wanewa nengane ngalĩko ĩno ĩngĩ.
Nakumbuka a long time ago,
Elilikana navu tene,
wakati wa hii corona.
ĩvinda ya corona.
Kumbuka time ya corona.
Ndũlilikana ĩvinda ya corona?
Wakati kulikuwa kugumu.
Ĩla kwaĩ kũmũ.
Wakati wa corona,
Ĩvinda ya corona.
nilipitia pale Mbakita. Unajua Mbakita pale?
Esĩile vaya Mbakita.
Nikapatiana kambando moja hivi ya unga.
Anengane mbando ĩmwe ya mũtu wa ngima.
Hiyo corona yote mimi sikusumbuka na sikukosa pesa.
Corona ĩsu yonthe we ndaathĩna na ndaaĩwa nĩ mbesa.
Sikusumbuka na sikukosa pesa na sikukosa chakula.
Ndaathĩna. Na ndaa mbesa. Na ndaa kyaũya.
Tulikuwa tunakula vizuri, tunakula nyama, kila kitu.
Maĩsaa nesa. Makaya nyama.
Kama Maisha yetu ilikuwa inaendelea kama kitambo.
Kila kĩndũ. Thayũ woo waendee o ta tene.
Kwa sababu ya kwamba mimi ninajua power of giving.
Nũndũ wa Nĩwĩsĩ vinya wa ũnengane.
Najua.
Nĩwĩthaa esĩ vinya wa ũnengane.
Power of giving. Hakuna mtu,
Vai mũndũ.
Na uandike kwa kitabu chako.
Na ũyandĩke ĩvukunĩ.
Hakuna mtu atakayelaani mtu anayetoa.
Vai ũmwe ũkaumanĩa mũndũ ũnenganae.
Na ukitaka usilaaniwe na watu,
Na wenda ndũkaumanĩwe na andũ, Ĩtha wĩ mumya.
be a giver. Vile wanakulaani, laana mingi zinakuwa baraka.
Ũndũ makuumanĩte, syumo mbingĩ syĩthaa syĩ ũathimo.
Zinabadilika, zinakuwa baraka nyingi.
Ivĩndũkaa ikatw'ĩka ũathimo mwingĩ.
The more wanaachilia laana, zinafanyika baraka.
O ũndũ meũlekya kĩumo, Ikatw'ĩka ũathimo.
The more wanaongea vibaya, zina turn to blessing.
Ũndũ meũneena naĩ, Iitw'ĩka ũathimo.
Unasikiza?
Nĩwĩw'a?
Kuanga mtoaji sana.
Ĩtha wĩ mumya mũno.
Penda kutoa.
Enda kumya.
Hata ukisikia kitu.
Ona wew'a kĩndũ.
Wamama mlienda mkutano.
Iveti mũnaendie ũmbano.
Si mlikuwa mkutano?
Mũyĩ ũmbano.
Hata ungeuliza bishop.
Keka nũkũlilye bishop.
Wacha zile pesa mlitoa hapa.
Eka mbesa ila mumisye vaa Sya kanisa.
Za kanisa. Mimi mwenyewe niliingia tena kwa mfuko Nikatoa pesa.
We mwene nunalikile ingi muvukoni. Aumya mbesa.
Nikamwambia Bishop, my dad, nimesupport huo mkutano wa wanawake na this amount of cash.
Amwĩa Bishop, ĩthe akwa, ninaungama na ũmbano ũsu wa iveti Na mbesa ino siano.
Wacha zile zenu mlitoa tu mkakula.
Eka ila mũnaumisye kũu.
Mimi nikatoa zangu.
We mwene umye syake.
I personal.
We mwene.
Because I know the power of giving.
Nũndũ nĩwĩsĩ vinya wa kumya.
Hata siku moja hata usikie pastor wako, hata siku moja unione Mombasa tu.
Ona mũthenya ũmwe ũmwone tu Mombasa.
Hata kama sijaenda kuhubiri.
Ona etha ndaendete ũtavany'a.
Ingia kwa mfuko yako.
Lika mũvukonĩ.
Nitumie kitu tu nikiwa.
Mũtũmĩe kĩndũ eku.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesũ nataĩwe.
Mwana mzuri.
Mwana mũseo.
Mwana mwelevu.
Mwana mũĩ.
Ndio atachukua baraka.
Nĩwe ũkosa ũathimo.
Usiulize nitapeleka.
Ndũkakũlye twava.
Si pastor ataenjoy sana.
Pastor ndeũtana mũno.
Usiulize.
Ndũkakũlye.
Si umemaliza yako.
We ndũminie syaku.
Utabarikiwa.
Nũathimwa.
Halo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Si pastor atanunua kiatu nzuri.
Pastor ndewa kiatu kĩseo.
Na ako na zingine.
Na eona kĩngĩ.
Usiulize.
Ndũkakũlye.
Mtu akuuliza hivyo, anakuanga mchawi kwa roho yake.
Mũndũ aũkũlya ũu, Ethaa e mũoi ngoonĩ.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Wewe mwenyewe, Asha, kuna watu wako nje.
We mwene.
Wewe mwenyewe.
We mwene.
Kuwa na roho.
Ĩtha na veva.
Kutoa.
Wa kumya.
Ndani yako.
Nthĩnĩ waku.
Hiyo kitu istiki ndani yako.
Kĩndũ kyu nĩ kĩlũme nthĩnĩ waku.
Huyu ndugu Tom, brother Tom aliokoka juzi, lakini roho yangu imekuwa inampenda tu.
Mwana-a-asa Tom anatangĩĩwa
ya vile anafuatilia mafundisho.
Nĩwaatĩĩaa maũmanyĩsyo.
Anafuatilia.
Nĩwaatĩĩaa.
Unajua mi hufurahia nikiona afundisha mtu alafu anaanza.
Nĩwĩsĩ nũtanaa ĩla ũkũmanyĩsya mũndũ na ayĩatĩĩa maũmanyĩsyo.
Brother Tom, wacha nikuambie.
Brother Tom, eka ũtavye.
Ukiendelea hivi unaendelea ukose kurudi na nyuma.
Waendeea ũu waema ũsyoka na ĩtina.
Kuna mahali Mungu atakupeleka.
Ve vandũ Ngai ũkũtwaa.
Kuna mahali Mungu atakupeleka.
Ve vandũ Ngai ũkũtwaa.
Maana kile ninajua, kuna wakati wa kufyeka,
Nũndũ kĩla nĩsĩ, ve ĩvinda ya kũvyeka, kũseũvya nzĩa, Na ve ĩvinda ya kwĩsĩla.
kutengeneza njia, na kuna wakati wa kuvita. Na kuna wakati wa kufyeka, na kuna wakati wa kupanda, kungojea.
Na ve ĩvinda ya na ve ĩvinda ya kũvanda Na kweteela.
Hatukuwa jinsi tulivyo.
Tũyailye ũndũ tũilye.
Lakini tulifundishwa.
Lakini tweekiwe ũmanyĩw'a.
Tukashika.
Twakwata.
Tukafanya.
Tweeka.
Tukangojea.
Na tweteela.
Ndio maana tuko vile tulivyo.
Nĩw'o twĩvo Ũndũ tũilye.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Na maana tulisikiza.
Na nũndũ nĩtethukĩĩsye.
Na tukatii.
Na tweew'a.
Na tukafuatilia.
Na twaatĩĩa.
Kuwa na moyo.
Ĩtha na ngoo.
Finally.
Ya mũthya.
Kuwa na moyo.
Ĩtha na ngoo.
Wa kutoa.
Ĩtha na ngoo ya kumya.
Yesu akiwafundisha.
Yesũ aimamanyĩsya.
Akawaambia hivi.
Ameie ũũ.
Acts chapter 20.
Meko ma Atũmwa 20.
Verse 35.
Na mũsoa wa 35.
Yesu akiwafundisha.
Yesũ aimamanyĩsya.
Wacha nihubiri huo ujumbe.
Eka ndavany'e ũvoo ũsu.
Maana ule ujumbe nilikuwa nataka kuhubiri umekataliwa.
Nũndũ ũtavany'a ũla ũkwenda ũtavany'a nĩwalewa.
Soma.
Soma.
Acts 20 verse
35.
Verse 35. Katika mambo yote nimewaonyesha.
Katika mambo yote mimi mwenyewe nimewaonyesha.
Ya kuwa kwa kushika kazi hivi,
ya kwamba kwa kushinda kazi hii,
imewapasa kuwasaidia wanyonge.
Sikiza.
Ĩthukĩĩsye.
Imewapasa kusaidia nini?
Waĩle kũtethya aũ?
Wanyonge.
Ala onzu.
Na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu.
Na kuwakumbuka maneno ya Bwana Yesu.
Jinsi alivyosema mwenyewe, "Ni heri kutoa kuliko kupokea."
Komea hapo.
Vika vo.
Yesu mwenyewe ndio anaongea sasa.
Yesũ mwene nĩwe ũkũneena.
Akasema, katika mambo yote
Asya, katika maũndũ onthe, nĩngũmũmanyĩsya inyw'ĩ kumya Na kũtethya ala onzu.
ninawafundisha nyinyi kutoa na kusaidia wanyonge. Maana heri kutoa kuliko kupokea.
Nũndũ kavaa kumya Kũte kwosa.
Msaidie wale wanyonge.
Mũtethye ala onzu.
Kwa mambo yote.
Kwa maũndũ onthe.
Wale wanyonge.
Ala onzu.
Muwasaidie.
Mũmatethye.
Aidha usaidie na nguvu zako za mwili,
Waitha ũmũtethye na vinya waku wa mwĩĩ
na aidha umsaidie na nguvu zako za mfuko.
kana vinya waku wa mũvuko.
Mwanadamu amepewa nguvu mara mbili,
Mundu anengetwe vinya maita elĩ, vinya wa mũvuko na vinya wa kĩmwĩĩ.
nguvu za mfuko na nguvu za kimwili.
Umeandika?
Nĩwaandĩka?
Mwanadamu amepewa uwezo mara mbili, nguvu za kimwili na nguvu za mfuko ama nguvu za kifedha.
Mundu anengetwe ũtonyi maita elĩ, vinya wa mwĩĩ na vinya wa mungusu kana vinya wa mbesa.
Kama una nguvu za fedha, kuja kanisani na nguvu za mwili kutumika, ufangie kanisa, upange speakers, ufangie nje na nguvu za mwili.
Etha ndwĩ na vinya wa mbesa, ũka kanisani na vinya wa mwĩĩ ũthũkũme, ũtute kanisa, ũvange sivika, ũtute nza na vinya wa mwĩĩ.
Na kama uko na nguvu za fedha, kama vile hawa mama wanafanyanga
Na etha wĩ na vinya wa mbesa, ũndũ wa mwaitũ meka
Katile na Kavithe, lete hiyo fedha, hiyo nguvu ya fedha leta,
Katile na Mũkavithe, ete mbesa isu, vinya ũsu wa mbesa ete,
uunganike na mwenye ana nguvu za mwili,
ũkwatane na ũla wĩ na vinya wa mwĩĩ
ndiyo kazi iweze kusimama.
nĩ kana wĩa ũtonye kũũngama.
Kuna mtu hata ukimwambia akuje kuosha kanisa hana uwezo wa kununua maji ya punda.
Ve mũndũ wa mwĩa ũkothambya kanisa ũtesa kũwa kĩw'ũ kya ng'oi.
Twist this fika kidogo hivi. Kidogo tu. Ndio iache kusumbua huu kidogo tu. Usipeleke sana njia ya mtoto. Sawa. Kuna mtu anatakanga kanisa ikuwe safi, lakini yeye hana uwezo wa kununua sabuni na hana uwezo wa kununua maji.
Ve mũndũ wendaa kanisa ĩthe ntheu, lakini ndena ũtonyi wa kũa sabuni na ndena ũtonyi wa kũa kĩw'ũ, lakini ve ũngĩ ũilye
Lakini kuna mwingine ameketi pale
Ana uwezo wa kununua
wĩna ũtonyi wa kũa, na we mwene ndena ũtonyi wa ũkothambya.
na yeye pia hana uwezo wa kuja kuosha.
Maybe yako busy, maybe mwili wao unamsumbua, akiinama anakuwa na shida.
Nũkwatene kana mwĩĩ nũmũthĩnasya, akumana nĩwĩthaa na thĩna.
Sasa yeye aweze kuleta nguvu za fedha, anunue sabuni sinjae hapa kanisani, anunue maji ijae pale kwa tanki, ndio wale wana nguvu za mwili na wao wakuje kufangia.
We mwene aete vinya wa mbesa, auwe sabuni uswe vaa kanisani, auwe kĩw'ũ kyuswe vaa ĩtangini, nĩ kana ala mena vinya wa mwĩĩ namo moke ũtuta.
Kwa hivyo Yesu akatufundisha akasema, kwa jinsi hii nawafundisha
Yesu atũmanyĩsya asya kwondũ ũũ nĩngũmũmanyĩsya
sana sana, mchukue kielelezo,
mũno mũno mwose ngelekany'o mumye,
mutoe, na ni vyema kutoa kuliko kupokea.
na nũseo kumya kũte kwosa.
Huyo ni Yesu.
Ũsu nĩ Yesu.
Na msaidie wale wanyonge.
Na mũitethya ala onzu.
Saa hii niko mnyonge, maana sina uwezo wa kununua viti niweke hapa vijae, lakini nazitaka.
Oyu nĩ mwonzu nũndũ ndena ũtonyi wa kũwa ivĩla, lakini nũkũsyenda.
Niko mnyonge.
Nĩ mwonzu.
Sasa nataka watu,
Yu enda andũ
sababu niko na unyonge, watu wa kunisaidia.
nũndũ ena wonzu, andũ maũmũtethya,
Na hao watu wa kunisaidia ni wewe na yule mwingine.
na andũ asu maũmũtethya nue na ũla ũngĩ.
Mimi sina uwezo na sina masaa ya kuja kuosha hapa, sina,
We ndena ũtonyi na ndena saa wa kũka kũthambya vaa ndaĩ,
na sina masaa ya kuosha choo,
na ndena masaa ma ũthambya choo nũndũ nũkwatene na ena maũndũ maingĩ.
sababu nimeshikana na niko na mambo nyingi. Nataka watu walio na uwezo sasa wa kunisaidia katika hiyo hali na katika hiyo jambo.
Enda andũ mena ũtonyi wa kũtethya katika thĩna na katika ũndũ, na andũ asu nue.
Na hao watu ni wewe. Salimia mtu mwambie hao watu ni mimi na wewe.
Kethya mũndũ mwe andũ asu nue, ninye naku.
Mwambia watu ni mimi na wewe.
Mũtavya andũ asu ninye naku.
Kwa hivyo kila mtu ako na uwezo wa kuingia kwa position.
Kwa kĩla ũmwe na ũtonyi wa kũlika mwanani
Tunaelewana?
tukwatya.
Hakuna mtu sasa hapa hana kazi. Kila mtu amepatiwa kazi.
Vai ũmwe vaa ũte wĩa, kĩla ũmwe ena wĩa.
Sijuzi nimeshinda hapa nikifanya fanya kazi, nikakaa hapa nikafanya kazi.
Ndatindĩte vaa athũkũmĩte, akamũtwaa Sofia wĩyo akakoma vaa ivoya
Asubuhi nawapeleka Sofia, usiku nakuja kulala hapa nikiomba. Nikawa sina time hata ya kukula, hata ya kupika.
wethĩ ona vai saa syoya ona Tom ooka
Brother Tom akakuja. Alinipata pale natetemeka na njaa.
amwĩthĩa ithĩlĩa nĩ nzaa, amũea kasota na kakeki
Akanibaia kasota na keki. Nikapata at least.
akwatanga kavina
Nikikaa mama Katile akakuja. Na yeye akanunulia ingine.
ekalangĩte mwaitũ Katile oka nake amwongela
Sikukula.
ndanesa
Sikukula.
ndanaisa
Sababu nikitoka huko na nilikuwa naenda kwingine, sikuwa naenda nyumbani.
auma ku ndanaendaa mũsyĩ anaendaa ũndũ ũngĩ ekala na nzaa.
So nikakaa na njaa sana.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Salimia mtu mwambie, ukisema umekosa kazi ya kufanyia Mungu, wewe ndiye mbaya.
Iya mundu wa no yasya ndwi na wia wa uthukuma Ngai we niwe muthuku.
Sababu nafasi Yesu ametupatia.
Nundu mwana Yesu
nafasi mbili. Wale walio na uwezo wa Na wale walio na uwezo wa nguvu za mwili.
ala mena utonyi wa ngusu. na ala mena utonyi Wa vinya wa mwĩĩ.
Hawana. Huwezi kosa fedha na ukose nguvu za mwili.
Wa mbesa no ya vinya wa mwĩĩ.
Sababu kuna mtu ambaye si committed.
Nundu ve mundu utakwatene.
Huwezi kuwa committed ukifanya kazi na kupea pesa.
Ndwĩsaitha ũkwatene ũitethya wĩa ũkũne mbesa.
Na unakosa kuleta hizo pesa kwa kazi ya Mungu.
No yema kũete mbesa isu wĩanĩ wa Ngai.
Salimia mtu.
Kethya mũndũ.
Umwambie huwezi kuwa busy ukitafuta pesa na huwezi leta hizo pesa zifanye kazi ya Mungu.
Ndwĩsaitha ũkwatene ũithũkũma no yema kũete mbesa isu wĩanĩ wa Ngai.
Tukikuuliza, uko busy Wapi?
twaũkũlya, ũkwatene.
Nilikuwa kazi.
Kwĩ wĩanĩ.
Nilikuwa kazi.
Nĩ wĩanĩ.
Na hiyo kazi ingine, sisi tunafanya na mwili sasa.
na wĩa ũsu ũngĩ, Ũsu twĩka na mwĩĩ.
Lete pesa zitusupport.
Ete mbesa siũngame naitũ.
Tufanye hiyo kazi ya Mungu.
Tũtethye wĩa ũsu wa Ngai.
Are we together?
Twĩ vamwe.
Saa zingine naonanga watoto wanakuja hapa mpaka naona wanatumwa na kamenda wanaenda kukata miti kule.
Mavinda mona syana Siitũmwa kũya ikatũle mĩtĩ itw'e tuti.
vifagio. Kukata fagio za kichakani.
Kũtũla ũtuti wa kĩthekanĩ.
kumepitwa na Wakati.
Twĩ avĩtu nĩ ĩvinda.
Kũu nĩ kwathelile. Kũtũla mĩtaa ũtuti ayo kwathelile. Twaĩle ĩtha tũiwe nduti vaa more than 15. Na aũme na aka ĩkaiwa ovisinĩ. Yesũ ndataiwe. Na ila syĩndũ ingĩ syĩtawa mop sya ũmombo, sya ũvetanga ĩko. More than 15 na mwĩna mbesa mĩvuko. Kethya mũndũ ũmwe wĩna mbesa mũvuko. Bwana asifiwe.
Yesũ nataiwe.
Lakini si kukimbia huko kwa msitu.
Ti kũthi kĩthekanĩ.
Hiyo imepitwa na wakati.
Ũu nĩ ũvĩtũku nĩ ĩvinda.
Zile choo zote unaona pale.
Syoo ia syonthe wene vaya.
Hapa kunafaa kuwa na tissue zimejaa.
Kwaĩle ĩtha na tissue.
Kwa chooni cha kanisa no itilaa ĩvuku ũthi chooni. Hiyo imepitwa na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakuwa na tissue more than.
Kũketha na tissue ivĩtũkĩte.
Kila Sunday asubuhi, kila choo inawekwa.
Kĩla kyoo kĩkekĩawa tissue.
Tissue ngapi?
Tissue siana ilĩ.
Kila Sunday kunawekwa, kila
Kĩla wakyumwa kũkekĩwa.
Unaona kazi vile nyingi.
Nona wĩa ũndũ wingĩvĩte.
Na pesa Mko nazo kwa mfuko.
Na mbesa twĩ nasyo Na Ngai enda ũmwathima.
Mungu anataka kuwabariki. Bwana apewe sifa.
Yesũ nataiwe.
Yeah, kunakuwa na tissue.
Ũketha na tissue.
Pesa ziko kwa mfuko kwako.
Na mbesa syĩ ngusunĩ kwaku.
Tissue unanunua.
Ũkaũa tissue.
Sunday. Hata Mtu mmoja anaweza jitolea.
Ũkasya. Ona ũmwe no eyumye.
Mi hizo tissue zote nitakuwa naweka tissue kila Sunday.
Tissue sisu ngekĩa syonthe.
Unazipiga round ukiwa peke yako.
Ũkaikũna round si wĩ weka.
Tissue moja ni how much?
Tissue ĩmwe mbesa siana?
25 shillings. Choo pale ni tatu.
Syoo nĩ itatũ.
Hata ni tatu. Choo ni tatu.
Syoo nĩ itatũ.
Hata hizo, hata siwezi maliza 200.
Ona 200 kwa mathela.
Kila Jumapili unachukua Na si kusukumwa.
kĩla wakyumwa. Na ti kũlasimĩthw'a.
Kuingia kwa kichwa.
Na kĩyũlika mũtwe.
Tangu nianze kununulia watoto uji.
Kuma ĩla wambĩlĩlye wĩa syana ũsũĩ.
Ni siku gani walikosa uji hapa?
Nĩ ĩndĩĩ maemie ũnywa ũsũũ?
Ni jukumu langu.
Nĩ ũtwi wake.
Kila Saturday.
Kĩla wathanthatũ.
Nihakikishe nimetafuta uji mahali nitapata.
Aĩkĩĩthye nĩwamantha ũsũũ vala Mũtu wĩthe vu.
unga ikuwe hapa. Wale watu mlianza kununua sukari.
Ala mũnambĩlĩlye wa sukali.
Hiyo ni jukumu yako.
Ũsu nĩ wĩa woo.
Hiyo sukari ikaange hapo.
Sukali ũsu ĩkalae vau.
Na usiambiwe na mtu ati ununue.
Na ndũkeĩwe nĩ mũndũ umye. Ũsu nĩ ũtwi waku.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Mwenye unapikia watoto uji.
Ũla uĩaa syana ũsũũ.
Uelewa hiyo ni jukumu yako.
Ũmanya ũsu nĩ wĩa waku.
Kama vile unapikianga watoto wako.
Tondũ uĩaa syana syaku mũsyĩ.
Usiambiwe na mtu kuja Hiyo jukumu.
Ndũkewe nĩ mũndũ ũka kũua. Ũsu nĩ ũtwi.
Ikuwe yako.
Wĩthe wĩ waku.
Wangapi wanafunguka macho ya
Nĩ meana meũvingũka?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Yaani ukuwe sio kitu ya kuambiwa.
Withie ti kindu cha utavwa.
Wacha hao watu wa madhabahu hapa hawakuangi serious.
Eka andu ama kithembe mathethaa meyumĩtie.
Hawa wa vyombo.
Ama mĩio.
They don't be serious.
Mayithaa meyumĩtie.
Because hakuna siku sitetangi juu ya vyombo.
Nundu vai ivinda ũtatetaa nundu wa mĩio.
Natetanga kila siku.
Atindaa ũteta kila muthenya.
Na lazima waelewe nikiteta kila siku.
No nginya mamanye ateta kila muthenya.
The more Mungu analindio si baraka zake.
No w'o Ngai wolete wathimo.
Sababu sistahili kuteta.
Nundu ndaile ũteta.
Hii speaker haijawekwa vizuri.
Spika ĩno koyitwe nesa.
Hii mic hazijawekwa mawe.
Ona maiki kombikie mavia.
Hiyo sio kazi yangu.
Ũsu ti wĩa wake.
Wanastahili kuchukua hiyo jukumu.
Maile kwosa ũsu wĩa ũsu.
Hebu niwaulize swali.
Keka nĩmũkũlye kũlyo.
Kila mtu tangu ajoin hii kanisa.
Kila ũmwe kuma oke kanisa ũnoi.
Ni nani aliwahi nikujia kwa ofisi nikuje kuhubiri?
Nũũ wamũlatile ovisinĩ amwe ũka ũtavany'a?
Uniambie pastor tuhubirie.
Ũmwĩa pastor ndũka ũtũtavye ũvoo.
Pastor tafadhali tuhubirie.
Kwa ndaĩa ndũtũtavye ũvoo. Nũũ wookie ovisinĩ?
Mkono juu.
Kw'oko ũlũ.
Nani aliwahi nipigia simu akaniambia pastor leo usichelewe na ibada?
Nũũ wamũkũnĩie simũ amwĩa pastor ũmũnthĩ ndũkaselewe nĩ ũthaithi?
Tangu join hii kanisa.
Kuma oke kanisa.
Mkono juu.
Ũla okĩlye kw'oko.
Kuna yeyote?
Ve ũmwe?
Na mbona mimi nachukuanga jukumu?
Na mbona we nĩwosaa wĩa wake?
Nachukua jukumu bila kupembelezwa.
Vate kwĩsũvwa.
Najua kesho. Hata saa zingine ukiuliza mtu kama Kamende anajua.
Ona wakũlya Kamende.
Nakuanga na stress mingi sana hapa. Kama Saturday.
Wa thanthatũ vaa vethaa mathĩna maingĩ mũno.
Saturday nakuwa na stress.
Ethaa na mathĩna.
Maana hii Biblia, Huwezi hubiri Biblia juu ni Biblia.
Nũndũ Mbivilia ĩno. Ndwĩsa ũtavany'a Mbivilia nũndũ nĩ Mbivilia.
Lazima kwanza uombe Mungu akupatie neno.
No nginya ũvoye Ngai aũnenge ndeto.
Na kitu kinaitwa ufunuo.
Na kĩndũ kĩtawa ũvuan'yo.
Ndio nisikumbo.
Nĩ kana ndakaũnosye.
Ya. Ũmanya yu ngakwĩa wakyumwa nue mũthembi vaa kuma kwakya mpaka saa 8. Mũtukũ ũnaloke anthĩ we. Ona watavany'a kwakya vaa, ũkoka tavany'a ka mbee ũkambĩĩa ũkũlya na yu saa 5 ĩla ngũka nĩtavany'a kĩngĩ kyaũ? Eh? Ũkavuliji ka mbee na ka kelĩ ũikũlya wĩtavany'a kĩ? Lakini mimi mwenyewe nachukua hiyo jukumu.
Ĩndĩ we we mwene Nĩwosaa ũndũ ũsu.
Najipanga.
Akevanga.
Najipanga mimi mwenyewe.
Akevanga mwene.
Maana nilishajitoa.
Nũndũ nĩweyumisye.
Na nikaambia Mungu, nitatumikia hao watu.
Na eea Ngai, Nĩngũthũkũma andũ aa.
Na nitawaongoza.
Na nĩngũmatongoesya.
Mpaka niwaingize mbinguni.
Nginya nĩmatwae ĩtunĩ.
Na sitawaacha katikati.
Na ndimatiĩla katĩ.
Hata wale wanajiweka kwa matope.
Ona ala mekwĩyĩkĩa ndakanĩ.
Nikaambia Mungu, nitachukua, Nitaosha matope.
Nĩngwosa. Nĩngũthambya Ndaka isu.
Na tuendelee na safari.
Na tũyĩendeea na Vai ũmwe ngasya.
Hakuna mmoja nitawahi poteza. Katika safina yangu.
Katika ngalawa yakwa.
Hivyo ndivyo niliambia Mungu.
Ũu nĩw'o weie Ngai.
Nao watu, nataka watu ambao wanajua.
Na akĩenda andũ mesĩ.
Kama ni huyu yule mtu wa kuongoza ibada, mimi mimi nisimwambie.
Etha nĩ mũtongoesya, Ndakatavw'e.
Wewe kuja asubuhi.
Ũka, we ũka kwakya.
Saa 3 kamili.
Saa 3.
Ukuwe hapa unaomba.
Wĩthe vaa Ona etha vai andũ.
Hata kama hakuna watu. Chukua mic.
Osa mic.
Pray.
Voya.
Ikifika wakati wangu mimi nikuje kuhubiri anga ikiwa sawa.
Vavika saa syake sya ũtavany'a akoka, ona etha vailye ata.
Bwana apewe sifa.
Yesũ nataĩwe.
Kwa hivyo kila mtu aelewe ya kwamba ana jukumu na ana uwezo.
Kwoou kĩla ũmwe namanye ena wĩa Na ena ũtonyi.
Hakuna yule hana uwezo.
Vai ũmwe ũte na ũtonyi.
Bwana apewe sifa.
Yesũ nataĩwe.
Angalia mwenzako.
Sisya mũnyanyau.
Umuulize, wewe jukumu yako ni gani?
Ũmũkũlye, we wĩa waku kanisanĩ nĩ mwaũ?
Muulize jukumu yako ni gani?
Wĩa waku nĩ mwaũ?
Mũtuku, usipende siku moja ati niingilie kwaya, ati nikupigie simu ya kwaya.
Mũtuku, ndũkende mũthenya ũmwe ekũnĩwa simũ aĩ alikĩlĩlĩte kwaya yake.
Wewe ukiona mtu wa kwaya anaingia kwa matope, ni wewe uoshe, sio mimi.
Wona mũndũ wa kwaya ũkũlika mũtondonĩ, we nĩwe ũthambye, tiwe.
Na uvumiliane na yeye.
No yũmĩanĩsya nake.
Kama mimi navumilia wowote, wewe unashindwa na kwaya ya watu 20.
Etha nĩ ũmĩanĩasya na onthe. We nũemwa nĩ kwaya ya andũ 20.
Ni jukumu yangu.
Nĩ wĩa waku.
Hawa kucontrol hawa watu wote hapa hapa. Hii si mchezo.
Andũ aa kũmatongoesya ti ũndũ wĩ laisi.
Hii si mchezo.
Ti ngũĩ.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Lakini najua jukumu yangu.
Lakini nĩwĩsĩ wĩa wake.
Kwa hivyo Yesu akatuambia, na kielelezo ndicho hiki.
Yesu atwi na kielelo nicho ki twiyumye na tuyumya syindu situ.
Tujitoe na tutoe vitu vyetu. Salimia mtu mwambie ujitoe na utoe vitu zako kama unataka kuona Mungu.
Kethia mundu mwe wiyumie na uyumie syindu syaku. Etha nukwenda kuona Ngai.
Ukuta ya kwamba tunaweza enda pale kuhubiri, kuokoke mtu ambaye hana nguo yoyote,
Withie no tuivae tukatavania. Kutangiwe mundu tena nguo nomwe.
lakini kanisa yote tumnunulie mavazi kwa roho ya kupenda, avae akuwe smart.
Indi kanisa yonthe tumuwie ngua. Ena ngoo ya kwenda. Ethe mutheu.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Sababu kuna watu wako pale na wana mbegu ya Mungu, ni wazuri, lakini huyo mtu ni mchafu.
Nundu ve andu mevaya mena mbeu ya Ngai nasio. Indi mundu usu ni muthokwani.
Kwanza anataka kuoshwa, asafishwe, akuwe vizuri,
Enda kuthambwa athambwe ethe museo.
na alafu tukirudi na yeye nje akubalike.
Na indi twendete nake withie witikilikite.
Ukute hata tunaweza angalia mama moja hapa tu
Withie no tusisye kiveti kimwe va
amezoea na nguo tatu ama mbili,
e uswetwe na ngwa ile kana itatu.
tutoe pesa tumnunulie nguo akuwe msafi.
Tumie mbesa tumuwie ngwa ethe mutheu.
Wacha niwaambie kitu kanisa.
Eka mutavye kindu kanisa.
Ve kindu kiseo ta kanisa wa pastor undu wa mbee kuoneka kanisa uilyĩ take na kanisa kuoneka wina ndaĩa na wina discipline. Nukwatia hakuna kitu kizuri kama hicho.
Vai kindu kisio ta kyu.
Kama wale wamama mlienda Sofia, nyinyi nyote nimewekewa tiki. Munai atheu na newa munai na discipline na newa mwaseo.
Eta iveti ila sie
Makuni moko nundu bana tunengethisie ndaĩa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataiwe.
Hakuna kitu kizuri kama heshima kama hiyo.
Vai kindu kisio ta ndaia tesa.
Wote walikuwa wamevaa vizuri.
Onthe meikite nesa.
Walionekana tu wameonga vizuri wote, wakaonekana hawa wamama ni wamama wamejishika na wanajielewa.
Moneka me athambuku. Moneka mwaitwa. Ni amwaitu mekwete na meyisi.
Mpaka hata mtu mwingine ako pale hakuwa anajua Mbembani akatamani kujua huku.
Ona umwe utanesi mbemba nenda kukumana.
Aone the remaining wako aje.
One ala matiele maili ata.
Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kanisa, tusaidiane, tuinuane, wale wanyonge wasaidiwe,
Kanisa. Tutethanie. Tukilanie. Ala onzu matethwe.
na tuingiwe na hiyo roho ndani yetu ya kusaidiana.
Na tuilikwa ni veva usu nthini witu wa kutethania.
Kuna kitu kimoja kanisa ya kitambo ilikuwa inafanya.
Ve kindu kimwe kanisa wa tene weka.
Nataka kila mtu anisikize.
Nenda kila umwe ethukisye.
Kanisa ya kitambo walikuwa wanakusanya vitu pamoja,
Kanisa wa tene mombanasya syindu vamwe na mayiaania nginya nguo.
alafu wanagawana mpaka hata nguo. Wote walikuwa wanataka waishi maisha ya kutosha.
Onthe mendaa thayu wa kwianana.
Yaani walilia Petelo vaya ena suti, walilia Luka va ena suti, walilia Bartholomia ngaliko ingi ena suti na ena sharpshooter. Onetha ni suti tatu, lakini onthe kila mundu ena chao. Biblia ya suti. Na wote walikuwa wanakaa mahali pamoja.
Na onthe mekalaa vamwe.
Kwa hivyo hao watu walipendana.
Kwau andu asu ni mendene.
Na hakuna tunda kubwa kanisani kama tunda ya upendo.
Na vai itunda sio inene ta kanisani te tunda ya wendo.
Yesu mwenyewe alitupenda.
Yesu mwene atwenda.
Ndio maana alipeana mtoto wake wa pekee akakufa msalabani, ndio atuokoe sisi wenye makosa.
Nicho wanenganie kana kake kakwa ngelanioni. Ni kana tutangie. Ithie twi ene nai.
Maana Yesu alitupenda.
Nundu Yesu ni watwendete.
Wapendwa, tupendane
Endwa twendanei.
na tukuwe na upendo wa kusaidiana,
Na tuyitha na wendo wa kutethania.
sio upendo wa kwamba
Ti wendo la.
mama. Na ndio sababu nilisema hapa kukuwa na kikundi kinaitwa Mercy Group ama kikundi inaitwa Matei, kikundi cha Matei.
Na nicho waisie ba.
Kikundi ya mama ya kusaidia wale watu wagogwe.
Pethe na kikundi cha ũtethia.
Huyu mama atazeeka.
Etha mwaitu akakũa vyũ.
Azeeke akuwa hawezi fika kanisani.
Akue wĩthĩe ndavika kanisani.
Kukuwa na wamama wa kumwangalia na kumpelekea chakula.
Petha na mwaitu maũmũsisya na kũmũtwaĩa lĩu.
Na kama ana watu wengine huko nyumbani kwao, hata wamama wa kanisa wanaenda wanamuosha.
Na etha ndena andũ angĩ ku mũsyĩ kwoo, Ona amwaitũ ma kanisa maithi ũmũthambia.
Maana mimi hakuna kitu ambacho siwezi kubali ati nione mshirika mtu alikuwa anajitoa kanisani nione anatesekea kule nje.
Vai kĩndũ wĩtĩkĩla one mũndũ ĩyumasya kanisani oneke aithĩnĩkĩa naku.
Siwezi kubali mimi.
Ndetĩkĩla.
Ulikuwa mtu mzuri, haya mumezeeka, umechapa, umevinyika, na watoto wako hawajui Mungu, na wengine wamerogwa.
Ũnaĩ mũndũ mũseo na nĩ wakũa vyũ wavinyĩka na syana syaku yĩsĩ Ngai na ingĩ nĩ ndoe.
Mimi siwezi kubali urushwe pale nyumbani ukufia hapo.
Ndetĩkĩla wĩkue mũsyĩ ũkakw'ĩe naku.
Kama nitakuwa ninapumua na kama nitakuwa dunia, nitakusaidia na nisimame na wewe mpaka siku ile utaenda kwa kaburi,
Ethĩwa akaveva na ĩtha ĩũlũ wa nthĩ eũtethya na ayũngama naku nginya ĩla wĩthi kavulĩnĩ.
hata kama hupigi makofi
Onetha ndũkũna moko,
na hata kama unanuka, nitavumilia kunuka kwako
onetha no ũnu eũmĩanĩsya na kũnyunga kwaku nginya ndatĩka ya mũthya.
mpaka the last moment. Sitakuachilia.
Ndeũlekya.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo wale wamama mko hapa, mjue ni kesi yenu.
Kwoou amwaitũ ala mwĩ vaa mũmanya nĩ thĩna wenu.
Mtu akizeeka hivi amefika kiwango hawezi fika hata kanisani.
Mũndũ akũũ avika kiwango atavika kanisani, inywe ene mwaĩle ũmũthĩnĩkĩa mũkamanya ũndũ endee na mũitwetee ũvoo kanisa
Nyinyi wenyewe mnavaa kuwa mnamshughulikia, mnajua hali yake, alafu mnatuletea mbali kanisa, na sisi tunawasaidia.
naitũ tũimũtetheesya.
Charlotte, siwezi kubali kwanza vile ulisimama na mimi tangu nianze hii huduma ukufie pale Kithiolo.
Kyaledi ndesa kwĩtĩkĩla aĩ ũkw'ĩe vaya Kĩthiolo.
Afadhali nikuchukua hapo na polisi na nikupeleke kwangu ukae hapo, useekee hapo.
Kavaa kwosa vu na asikalĩ na ikũtwaa kwake
Umalizie, nikurudishie kwako nikienda kukuzika.
aũtũnge kwaku aendete ũkũthika, ĩndĩ ti ũkw'e nzaa.
Lakini si ukufe ni njaa. Never.
Aye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataĩwe.
Maana niliangalia nikaona hata kile kitu kinaua watu
Nũndũ nũnasisye ona kĩndũ kĩla kĩwanda kingĩ makũa nĩ kũlekelelw'a.
kingi sana wakizeeka ni kuachiliwa. Hawakufi kwa sababu anafaa kukufa, ni kuachiliwa.
Mayũkw'a nĩ aĩ nĩmaĩle ũkw'a nĩ kũlekelelw'a.
Bwana asifiwe.
Yesu nataĩwe.
Ukienda uone shushu yangu,
Wathi wona ũsũe
hautajua kama ni mzee na ako na miaka 90 na kitu juu, kwa sababu namuangalia sana.
ndwĩmanya kana nĩ mũkũũ na ena miaka 90 na yũlũ.
Hata kama ako kwa kitanda amkangi, namuangalia.
Nũndũ nũmũsiasya mũno ona ethe kĩtandanĩ nũmũsiasya.
There and there natuma pesa.
Pau akatũma mbesa, pau akatũma mbesa, pau akatũma mbesa sya ũya.
There and there natuma pesa. There and there natuma pesa za kukula. Kwa hivyo mtu akizeeka na akose kuangaliwa, kile kinampeleka haraka ni kukosa kuangaliwa.
Kwa mũndũ akwa na amosiwa kĩla kĩmũtwaa mĩtũkĩ nĩ kũlea kũsiwa
Kukula vizuri, ukipatwa na kaungonjwa kandogo kikataa kupelekwa hospitali, unaenda.
kũya nesa. Wakwatwa ĩkaũlwalu kaini wa moto wa hospitali nũendaa
Mundu mukuu nenda kutabia ona waite kambo kanini ailothi. Uwae kambo no yongela nza. Abai mundu no kulilio. Unaenda kabulini.
wendaa kavulĩnĩ.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataĩwe.
Kwa hivyo hiyo kikundi hapa
Kwa kikundi kĩu
Charlotte na Florence na Mama Victor na Mama Ndani, kukuwa na hiyo kikundi ya Matei, kikundi cha Matei,
Charlotte na Florence na inya Victor na inya Ndani kwithe na kikundi chu cha matei
mukite Matei. Najua jaulika andu ala ti kila mundu. Au bailika kila mundu. Balika andu ala mena ngoo ya ikata ya utethia ya kwenda.
ya ũtethya.
Mundu wisi no aumie mbesa syake akawa musele kilo siana akatwaya kibeti kikuu nikenda nake seovisi nzia nake etewe ile kuwa. Kanisa ya Mungu, mnanisikia?
Kanisa wa Ngai nĩ mwĩw'a.
Mimi sitaki nikuwa na kanisa ambayo haina msingi.
Ndenda kanisa ũte na mwambĩlĩlyo.
Nataka nikuwa na kanisa ambayo iko na msingi.
Enda kanisa wĩna wambĩlĩlyo.
Hata nikiwa siko, mtu mmoja hivi akipatwa na shida, nyinyi nyote mnamsimamisha.
Ona atevo ũmwau akwatwa nĩ vata inyuothe mũkamũũngamya.
Hata nyumba yake ikichomeka hivi, nyinyi nyote mnaweza mkaijenga na kuweka mabati na kufanya kila kitu, sababu ya upendo na msingi niliyowaweka.
Ona nyũmba yake yavya mũkathi mũkamwakia na mũitũlya nũndũ wa wendo na mũsingi ũla mwanengiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataĩwe.
Unajua watoto kule kwa nyumba wanabalangana na kupigana kwa sababu hawajawahi wekwa kwa msingi wakiwa wadogo.
Nĩwĩsĩ syana kũya mũsyĩ syũkitaa na kũneenany'a nũndũ mayaaĩkĩwa katika mwambĩlĩlyo.
So mi ukiingia ile mlango, ile gate,
Walika mũomonĩ ũya wa ngeiti Umya kĩkwenu.
Toa kikwenu. Sasa hapa tutaishi ki Holy Ghost.
Paa twĩkala kĩ Holy Ghost.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataĩwe.
Ndio tusaidiane na sisi wenyewe tuweze kujengana.
Nĩ kana tũtethanie. Na ithyĩ ene Tũtonye kwakana.
Pigia Yesu makofi.
Kũnĩa Yesu moko.
Kwa hivyo kila mtu ajifundishe kutoa.
Kwa kĩla ũmwe amanyĩsye Kumya.
Na hiyo kitu, hiyo spirit ikuwe ndani yako.
Na veva ũsu ũyĩthĩwa nthĩnĩ wake.
Be with that spirit.
Ĩtha na veva ũsu.
Hata kama una nyingi.
Onetha ndwĩ na mbingĩ.
Mtoaji saa zingine anatoanga anaishiwa.
Mumya aumasya akathelelwa.
Hello.
Amen.
Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Saa zingine anatoa anakuwa na kitu.
Yes, mavinda amwe ũkaumya ũketha ndwĩ na kĩndũ.
Nimekuambia hadithi yetu si ya watu wengine.
Aũnenga ũkewa wao.
Nikakwambia tulikuwa tunalipia watu shule.
Akwĩa maĩvĩaa andũ sukulu ũu.
Hivi. Unaona hiyo ni 8,000 na imeenda.
Ũkona 8,000 nĩ syathi.
Na sisi hatuna kitu.
Na maina kĩndũ.
Na mimi niko mtu very funny.
Etha asanĩtye.
Uliza mama hapa.
Kũlya mama.
Hata naweza lipia mtu shule na sijalipia watoto wangu.
No aĩvĩe mũndũ mbesa sya sukulu na ndaĩvĩte amake.
Muulize, anajua.
Ũkũlye.
Unaweza hata nimeclear fees ya mtu.
No wone aĩvĩte visi wa mũndũ ũkathela.
Ako cleared.
E mũtheu.
Na wangu bado ako na balance.
Na make nĩ matialĩtye.
Roho ya kutaka.
Veva Wa kwenda.
Luke chapter 6 verse 38.
Luka 6 mũsoa 38.
Hapo ndipo nafunga ujumbe.
Vau nĩvo ngũvingĩa ũvoo.
Yasya ta ũũ, nenganei nenyu mũkanengwa.
Peaneni nanyi mtapewa.
Kĩthimi kĩseo, kĩlate, kĩthingithye,
Kipimo chema, kimesindishwa, kimetingishwa
na kĩtĩkĩlye.
Na kimekubalika.
Makamũnenga kĩthũinĩ kyenyu.
Watawapea tena, watawarudishia. Vile ulipeana utarudishiwa.
Nĩkwĩthĩwa kĩthimo kĩla mũthimaa nokyo mũkathimĩwa.
Maana ile kipimo unapima ndio utapimiwa. Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Unasikia?
Nĩkwĩw'a.
The more unapimia watu, kuwasaidia,
O ũndũ ũthimĩa andũ, kũmatethya,
huo msaada ndio utakuja kwako.
Ũtethyo ũsu nĩw'o ũkoka kwaku.
The more unavyosaidia kwa nyumba ya Mungu, huo msaada umepima, utakuja tena kwako.
O ũndũ ũtethya nthĩnĩ wa nyũmba ya Ngai, ũtethyo ũsu ũthimĩte Nĩw'o ũkoka kwaku.
Kwa hivyo saidia bila kipimo.
Kwa ũtethya Ũte na kĩthimo.
Usiweke kipimo. Na ndio nimewafundisha mara nyingi na nitarudia hapa.
Na nĩkyo nĩmũmanyĩĩtye mavinda maingĩ na ngamũsyoke.
Sana sana Ukitoa vitu,
Mũno mũno ũyumya syĩndũ,
wacha kujiweka level moja na watu.
Eka kũsianĩsya na ũla ũngĩ.
Wacha kujiweka level moja na watu.
Eka kwĩyĩkĩa kĩwango kĩmwe na andũ.
Wewe mwenyewe jiweke ile level yako.
We mwene Ĩyĩkĩe kĩwango kĩla kyaku.
Sawa?
Tiw'o?
Usione tunatoa 50, wewe utoa 50.
Ndũkone tumya 50 naku umye 50.
Usione tunatoa mbao, utoe mbao.
Ndũkone tumya mbao umye mbao.
Don't put yourself the level ile ambao watu wako.
Ndũkeyie kĩwango Kĩla andũ ala angĩ mai.
Enda level ya juu.
Enda kĩwango kya ĩũlũ.
Bwana asifiwe.
Yesũ nataĩwe.
Maana ile kipimo ambayo unatoa nayo, utarudishiwa na Mungu.
Nũndũ kĩthimo kĩla ũkumya nakyo Ũkatũngĩwa nĩ Ngai.
So kama kipimo ni kidogo, utarudishiwa kipimo kidogo.
Etha kĩthimo nĩ kĩnini, Ũkatũngĩwa kĩnini.
Kama kipimo ni kingi, utarudishiwa kipimo kingi.
Etha nĩ kingĩ, Ũkatũngĩwa kingĩ.
Faida ni kwako.
Ũtethyo nĩ kwaku.
Na ndio maana mhubiri alisema hivi,
Na nĩkyo mũtavany'a waisye,
pandeni asubuhi
panda kĩoko
na mchana katikati panda
na mũthenya katĩkatĩ vanda na wĩoo ũivanda.
na jioni panda, Maana hujui zile zitakazokuwa njema.
Nũndũ ndwĩsĩ ila iketha syĩ mbaĩlu.
Lakini akasema panda, maana hujui zile zitakazo.
Lakini asya vanda, Nũndũ ndwĩsĩ ila ikaĩla.
Wapendwa, lazima tuwe na moyo
Enda no nginya twithe na ngoo wa kutethya wia wa Ngai.
wa kufanya kazi ya Mungu, moyo wa kusaidia watu.
Ngoo ya kutethya andu.
Maana huduma ya kusaidia watu ni kufanya kazi ya Mungu.
Nundu uthukumi wa kutethya andu ni kutethya wia wa Ngai.
Huduma ya kusaidia yatima
Uthukumi wa kutethya ndiwa na ala matetonya ni uthukumi wa kutethya na kutethya wia wa Ngai.
na watu wasiojiweza ni huduma ya kusaidia na ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Kwa hivyo lazima tuwe na moyo huo
No nginya twithe na ngoo isu
ndio tupendeze Mungu na Mungu atupende.
ni kana twendeesye Ngai nake Ngai aitwenda.
Tusinje Mungu akakosa kutupenda, apende wale watu hata hawamjui
Ngai ndakoke kwema utwenda na ayenda ala matamwisi ona ala matakai ituni
na hata hawataenda mbingu. Awapende na zile vitu angetupatia hapa
amende na sindu ile yatunenga ba aimanenga.
awapatie. Unajua kuna zile vitu za kupata hapa na kuna zile za mbinguni.
Niwisi ve sindu sya ukwata vaa na sindu sya ukwata kuya yulu wa nthi.
Bwana apewe sifa.
Yesu nataiwe.
Salimia mtu mwambie kuna vitu za kupata tukiwa hapa
Pe kethia mundu umwe ve sindu sya ukwata twi kuu ta mbesa.
kama pesa. Mwambie hivyo.
Mwiu.
Namba pili, mwili mwema, good health ni hapa.
Namba 2, mwii museo. Mwii museo ni vaa.
Mbinguni hautahitaji mwili, maana huko ni mwili mwingine.
Ituni ndukenda mwii nundu usu ni mwii ungi.
Mbinguni hautahitaji pesa, maana huko ni mwili mwingine wenye hauna matumishi ya pesa.
Ituni ndukenda mbesa nundu usu ni mwii ungi ulo tena wendi wa mbesa, lakini va mbesa nitwenda.
Lakini hapa we need money. So kama tunataka money,
Kwa wetha nwenda mbesa
we must do
twaile ni kwika
as the Bible has right.
undu Biblia yasya.
Kwa hivyo nataka tuambie Mungu asubuhi hii,
Nenda tuye Ngai kioko cha umunthi.
Mungu tupatie roho
Ngai tunenge veva
ya kusaidia wanyonge na ya kutoa.
wa kutethya ala onzu na wa kumya.
Simama.
Ngama.
Worship. Nataka tuambie Mungu atupatie
Nenda tuye Ngai atunenge
roho.
veva.
Nimekuambia hii ni spirit, si wingi.
Na kwio ni veva ti mwii ti wingi.
Si wingi. Hii ni spirit.
Uu ni veva.
Na sasa nataka tu ask Mungu hii spirit.
Nenda tukulie Ngai veva uno.
Kila mmoja yeye mwenyewe amesikia neno.
Kila umwe ni wewa ndeto ukulie Ngai kwondu wa veva uno.
U ask Mungu for this spirit. Waambie God, help me to get this spirit kwa maisha yangu.
Wiye Ngai ndethya nikwate veva uno nthini wa thayu wakwa.
Inua mikono yako juu.
Kilia moko maku.
Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Natamani.
Natamani kufanana nawe.
Inua mikono yako tumwambie Bwana. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Natamani,
Natamani kufanana nawe.
natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu.
Za maisha yangu. Natamani,
Natamani
ambia Bwana ufanane na yeye. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani kufanana nawe, natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani,
Natamani.
Inua mikono yako, inua mikono yako. Natamani,
Natamani
nawe siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani ushirika wako, natamani ushirika wako siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani, oh, la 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 la. Natamani siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Ambia Bwana unatamani kufanana na yeye. Mwinulie Bwana mikono yako. Mwambie Bwana nataka nikafanane na wewe. Mwambie Bwana nataka nikafanane na wewe. Nikapate roho yako, nikapate spiriti yako. Mwambie Bwana nipe roho wako. Mwambie Bwana tu nipatie roho wako. Mwambie Bwana tu nifanye kama wewe. Nipatie spiriti yako, nipatie moyo wako. Mwambie Bwana nipatie roho yako. Mwambie Bwana nipatie roho yako. Umesikia ujumbe, umesikia neno. Mwambie Bwana nipatie roho. Mwambie Bwana nipatie roho, nipatie roho. Mwambie Bwana nipatie roho. Mwambie Bwana nipatie roho. Mwambie Bwana nipatie roho. Nikafanane na wewe, nikafanane na wewe. Asubuhi ya leo mwambie Bwana unatamani kufanana na yeye katika jina la Yesu. Mwambie Bwana natamani kufanana na wewe. Mwambie Bwana nipe roho,